Jamani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana. Dr. John Jingu, Katibu Mkuu, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ndugu Lilian Badi, Dr. Lilian Badi, Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali NACONGO, Dr. Richard Sambaiga, Mwenyekiti wa Bodi ya Taifa ya Uratibu wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, Ndugu Musa Sanganya, Kaimu Msajili wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, Ndugu Flaviana Charles, Mwenyekiti wa Kamati ya Mpito ya Uratibu na Usimamizi wa Uchaguzi wa NACONGO, kutufikisha siku ya leo salama na kukutana hapa na kuniongoza mimi safarini. Kama alivyosema Dr. Jingu, ilikuwa ni mtihani sana kuzivunja zile ratiba nilizokuwa nazo kule kwa ajili ya hii. Nikasema pamoja na kwamba imekuwa kama dharura, lakini swala hili ni muhimu, lazima nije mimi mwenyewe. Nashukuru nimefika salama. Aidha, napenda kushukuru kamati hii ya mpito ya uratibu wa uchaguzi wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, viongozi wapya waliochaguliwa katika ngazi ya taifa, pamoja na wajumbe wote 30 waliochaguliwa kuwakilisha mikoa 26 ya Tanzania bara. Hongereni sana. Pia mashirika yasiyo ya kiserikali ya kimataifa yakiwa pamoja na makundi maalum kama ulivyosema hapa, vijana, watoto na wenye ulemavu. Na nyinyi hongereni sana. Kundi la vijana liko wapi? Kundi la vijana. Aha, sawa sawa. Watoto, walemavu, asante sana. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kama mnavyofahamu, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, kupitia Ofisi ya Msajili wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali ina jukumu la kusajili na kuratibu shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali kwa upande wa Tanzania bara na kuhakikisha kuwa zinakuwa na manufaa kwa nchi na kwa jamii kwa kuzingatia vipaumbele vya maendeleo ya taifa. Itakumbukwa kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali yamekuwa yakitekeleza miradi na afua katika maeneo mbalimbali ya kiutekelezaji, ikiwa ni pamoja na sekta ya afya, kilimo, elimu, maji, mazingira, utawala bora, nishati, uhifadhi wa jamii, uwezeshaji wa jamii na sekta nyingine mtambuka. Kwa hiyo utaona kwamba kupitia sekta hizi zote kama mashirika yasiyo ya kiserikali yapo yanatekeleza miradi na afua mbalimbali, maana yake kwamba serikali, utekelezaji na ufanisi wake na mafanikio yake, hata na changamoto zake pia ni effort, ni combined efforts, ni juhudi za pamoja pamoja na mashirika haya yasiyo ya kiserikali. Hivyo tunautambua umuhimu wenu na tunawapongeza sana kwa sababu kazi inaendelea pamoja na nyinyi. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, mashirika yasiyo ya kiserikali yanaratibiwa na kusimamiwa kwa mujibu wa Sera ya Taifa ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali ya mwaka 2001, Sheria ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 na marekebisho yake kupitia sheria namba 11 ya mwaka 2005 na sheria namba 3 ya mwaka 2019 pamoja na kanuni zake. Hapa utaona kwamba utekelezaji wa ushirikiano wa mashirika yasiyo ya kiserikali hauendi hivi hivi, uko kwa mujibu wa sera na uko kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa hiyo ni vyombo halali sana kwa taifa hili kwa maendeleo yake jana, leo na kesho. Kifungu cha 3, kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha pili, kifungu kidogo cha tano, kifungu cha pili, lakini kifungu cha 5, kifungu kidogo cha kwanza, kifungu cha 6, kifungu kidogo cha kwanza na kifungu 25, kifungu kidogo cha kwanza cha sheria hiyo pamoja na mambo mengine kinaainisha vyombo vya kisheria vya uratibu na usimamizi wa mashirika yasiyo ya kiserikali ambavyo ni Bodi ya Uratibu wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, Ofisi ya Msajili wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali na Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, yani hili hapa. Sasa uione hatari iliyokuwepo. Mmesema toka mwaka 2019 baraza hili lilikufa, hakukuwa na wajumbe hai.
Ila kulikuwa na watu waliokuwa wanadhani kwamba eti wao ni wajumbe, lakini hatari waliokuwa nayo kwa mujibu wa sheria na kanuni zake ni kama nilivyosoma hapa. Hasa sijui tulikuwa tunatekelezaje hizi shughuli. Maana yake baraza hili ni chombo nyeti ambacho mtu yoyote anayejibandika ubaraza bila kuwa na uhalali wa kisheria na kanuni kama nilivyosoma hapa anaweza akapelekwa mahakamani. Lakini kama vile haitoshi, mahakamani tunakwenda tu kuanza kesi kule, sijui tutapata nini. Kubwa ni kwamba bodi inakuwa imeshindwa kufanya maamuzi yake kwa wakati. Watu wanaotakiwa kupata huduma kupitia mfumo huu wanakuwa wamekwama kwa sababu kuna watu fulani hawajatimiza wajibu wao. Kwa hiyo baraza hili nimeliamini. Hawa mama wenyewe waliokaa hapa kwa kweli wapigeni makofi. Sina shaka na haiba zenu, sina shaka na weledi wenu, sina shaka na uwezo wenu. Kama mmeweza kusimamia hii siku 30 na mikiki mikiki yake, hamtashindwa kusimamia na kutoa ratiba mapema kabisa kwamba miaka mitatu ijayo lini uchaguzi utafanyika, ili tusiingie huku tulikotoka tukabadilika tukawa baraza bubu la kwenda kupotosha ukweli. Mjipange. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kwa mujibu wa kifungu 25 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali namba 24 ya mwaka 2002, baraza ni mwavuli wa mashirika yote yaliyosajiliwa Tanzania bara. Tunayo mashirika mengi, haya yanafika kama 5000 baada ya kufanya data cleaning. Tunayo mashirika mengi. Kwa hiyo nyinyi ni mwavuli wa mashirika yote yaliyosajiliwa Tanzania bara. Aidha, kwa mujibu wa kanuni ya 5 kifungu kidogo A Roman 4, alafu kanuni ya 5 B Roman 2, kanuni ya 5 C Roman 5 ya kanuni za uchaguzi wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali za mwaka 2016, baraza linatakiwa kufanya uchaguzi wa viongozi na wajumbe wa baraza kila baada ya miaka mitatu kama nilivyoeleza. Kwa hiyo uchaguzi huu wala sio ombi, ni swala la kisheria. Kuna watu waliingia kwenye kuvunja sheria wakatufikisha hapa tulipo, lakini mmepambana, mmejirejesha tena kwenye timu. Tunatarajia sasa mnaingia hapa mkiwa wajumbe wote mnazijua hizi sheria zote hizi zote hizi mnakuwa mnazijua na vifungu vyake, ili tusirudi tulikotoka. Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali mara ya mwisho lilifanya uchaguzi wake mwaka 2016, ambapo kama nilivyosema liliisha muda wake mwaka 2019. Hata hivyo, pamoja na jitihada mbalimbali za ofisi ya msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali na bodi ya uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, baraza hilo mimi nasema liligoma. Liligoma. Tukisema lilishindwa, majibu ni mepesi. Lilileta mgomo baridi. Hauwezi ukakumbushwa na bodi mara tatu alafu hufanyi. Lakini hebu tuwaache hao sasa, tutazame mbele kwamba na nyinyi muende mjiwekee mazingira mazuri, na lihimiza hili ili kazi yenu iwe nyepesi. Hao waliogoma Mungu peke yake anawaona. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, ikumbukwe kwamba Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali ni chombo cha uwakilishi na kiungo muhimu kati ya mashirika na serikali. Hivyo, kutofanyika kwa uchaguzi na kutokuwepo kwa baraza kihalali kama nilivyosema kunasababisha vyombo vingine vya usimamizi vishindwe kutekeleza kazi zao kwa weledi. Na mimi kama msimamizi wa sheria na kanuni za mashirika yasiyo ya kiserikali sifanani na kuvumilia vitendo vya mtu kugoma kutekeleza wajibu wake halali tena wa kisheria. Nafanana sifanani? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mkaiendeleze kweli kweli na msijaribu. Ila kwa mama hawa ninavyowaona mambo yatakuwa safi sio safi. Nami nipo pamoja nao, msimamizi wa sheria. Piga makofi tafadhali. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kwa kuzingatia umuhimu wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali katika uratibu wa mashirika haya, kwa mamlaka nilionayo kwa mujibu wa sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali namba 24 Ya mwaka 2002 tarehe 7 Juni 2021 niliamua kufanya uteuzi wa kamati ya mpito kwa ajili ya kuratibu na kusimamia uchaguzi wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali. Kwa hiyo nilifanya kwa mujibu wa sheria niliyopewa niisimamie. Kamati hiyo iliundwa na wajumbe 10 ambao wamesimama hapa, mmewaona, kutoka katika mashirika yasiyo ya kiserikali ya kitaifa na kimataifa, ambao wote mnawafahamu vizuri, na nilitoa muda wa siku 30 kama mlivyosema kufanikisha kazi hiyo. Katika hali ya kawaida ilionekana hili haliwezekani, lakini tulijipa moyo, mimi na katibu mkuu, kwamba tuwashike mkono, twende nao, hawa wapewe uwezesho, waende mbele na wasiingiliwe, wawe huru wao wenyewe wafanye. Sikumbuki kumpigia simu, sina hata namba zenu kwanza. Mimi ndo mtaanza kunipa leo sasa. Kuonyesha kwamba mlikuwa huru huru kuifanya kazi yenu kwa kadri ilivyowapendeza. Na kwa sababu sikupata malalamiko yoyote, nina imani kwamba nilipata malalamiko kule kwenye media, lakini sio ya kamati yenu. Najua kazi mlioifanya, mmepambanaje. Haikuwa kazi rahisi. Na hamjui na sisi huku tumepambanaje, lakini kwenye kitu chema siku zote ukweli hufahamika bayana. Mmepambana kishujaa, mmelikamilisha hili kwa sura ya kawaida, mtu hawezi kuelewa, lakini lilikuwa zito. Hongereni tena. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kwa namna pekee nitoe shukrani zangu za dhati kwa kamati hii ya mpito ya uratibu wa Baraza hili la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali kama kwa kusimamia zoezi hili kama nilivyosema kwa weledi mkubwa, na hapa naomba niwataje tu majina niwatambue, nikikutaja simama. Flaviana Charles, huyu mwenyekiti alitoka mwenyekiti wa shirika la mtandao wa Coalition for Women Human Rights Defenders in Tanzania. Jamani, tumpigie makofi. Hivi vyeo ni vikubwa. Haya, asante. Francis Kiwanga yupo? Yuko humu, yuko wapi? Anaumwa. Tunatambua mchango wake. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la Foundation for Civil Society. Kila mtu anataka achaguliwe. Kwa hiyo lazima ujibalance sana katika maslahi mapana ya taasisi ya NGO na katika maslahi mapana ya taifa na katika maslahi mapana ya huduma kwa wananchi ili uweze kuifanya. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, napenda pia kutumia fursa hii kuwapongeza viongozi wote 30 wa baraza. Jamani, naomba mpunge mikono. Asanteni sana, nyie mmechaguliwa kwa kuwa mmeaminiwa na wajumbe katika wilaya na mikoa yote Tanzania bara na makundi maalum huko mlikotoka, maana wamewaamini nyinyi. Naomba muitumie hiyo imani vizuri katika kufanya kazi hii. Kwa namna ya pekee na kupongeza sana Mama Lilian, Dr. Lilian Badi ni mama, yes, kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa baraza hili. Hongera sana. Baraza hili kama nilivyosema ni baraza zito, kwa sababu ni kama muhimili wa non-government actors unauleta pamoja na serikali. Hawa ni watu wanaotafutia rasilimali kutoka maeneo mengi ziende zikatekelezwe. Simama kwenye nafasi yako, changamoto hazikosekani, penye pesa mayuda hawakosekani, lakini kama umeliweza hili ukatuletea vifaa makini, hata uongozi wako kwenye baraza utakuwa makini. Tumtie moyo kwa makofi. Nikupongeze ndugu Revocatus Sono kwa kuteuliwa kuwa katibu wa baraza na ndugu John Kiteve kuwa mweka hazina wa baraza, mwenyekiti wa kamati na wajumbe wa bodi. Wako wapi hawa watu kwanza niwaone? Maana ndo naona hapa leo. Revocatus Sono yuko wapi? Katibu wa baraza. Huyu pale. Ndugu John Kiteve. Asante sana. Wewe ndio mshika mfuko. Asa vua maski kidogo wakuone. Punga mkono. Hongera sana, hongera sana. Nawatakia utendaji mwema, sina shaka na uadilifu wenu, nina imani mtakwenda vizuri na kuacha alama nzuri katika taifa hili kwenye kipindi hiki cha kazi zenu. Nitoe wito kwa viongozi na wajumbe wa baraza kufanya kazi kwa weledi sana na uadilifu na uzalendo wa hali ya juu kwa sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali na taifa kwa ujumla. Sekta hii ni muhimu Na ni sekta nzito na ina mchango mkubwa katika jamii yetu na taifa letu. Nendeni mkafanye kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo iliyopo ili mkidhi matarajio ya waliowachagua pamoja na jamii kwa ujumla pamoja na serikali ambayo imekubali kuwapa usajili ili mfanye kazi pamoja nayo. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kwa upande mwingine napenda kuwajulisha nimepokea kwa mikono miwili taarifa mlizonipa. Niwahakikishie mimi ni msomaji, nitazisoma tena, mkinipa na soft copy nita track na change, nitawaongezea hapa, ongeza na mapendekezo haya, maana nimeona mapendekezo mazuri sana yanayoonyesha vision ya kwenda mbele, na nitawapa maelekezo ya nini mfanye katika kipindi gani, nikianzia na mapendekezo mliotoa ya ratiba ya uchaguzi mwingine next 3 years, siku 90. Yaani na imani ifikapo Oktoba mwishoni mtakuwa mmeshakaa kikao. Vikao mmemaliza, kama ni kamati zimeundwa mmemaliza. Kwa hiyo mtakuja kunikabidhi ratiba ya uchaguzi wa miaka 3 ijayo utakuwaje. Kama ukienda kusoma Ulaya ukapanda ndege leo, unapewa na tiketi ya kurudi baada ya masomo yako. Nyinyi mnaweza kuipanga hiyo ratiba leo ikajulikana, ili Watanzania wajue na wafuatilie, ili ikishindikana waulize nini kilitokea. Kwa hiyo mtaleta hiyo ratiba, lakini kanuni zipitiwe sawa kabisa, huenda kweli zimepitwa na wakati. Ratiba ya mchakato wa upitiaji kanuni mkaitengeneze, ili mseme kwamba ifikapo tarehe fulani tunataka kanuni ziwe zimezinduliwa. Mimi mkiniambia zinapitiwa ndani ya wiki 2, mwezi mmoja, mimi sina shida, alimradi mchakato umekwisha, mimi nipo, faili kwangu mimi halilalagi mezani. Baada ya siku 90 mtanipa hii progress, tunatengeneza lini hizi kanuni. Mfuko maalum wa kuweka fedha, mfumo, mlete proposal. Mnataka mfuko maalum uweje? Utafanyaje kazi? Tukikubaliana ngoma hiyo ianze kazi. Mambo yako ndani ya uwezo wetu haya, hatuhitaji kuyapeleka muda mrefu. Mmesema kuhusu database ya NGO, tengenezeni mpango kazi. Mmesema kuhusu uwakilishaji wa kijiografia, ni kweli. Dar es Salaam ile kubwa iwakilishwe na mtu mmoja akiumwa, hii inakaje? Unaona? Iingie kwenye kanuni. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba mapendekezo haya mlionipa narudisha kazi kwenu. Mimi baada ya siku 90 nina imani kabisa mtakuwa mmeshakaa vikao. Kwa hiyo mnapokuja kukutana na nyinyi na mimi kunipa feedback ya kikao cha kwanza, munanipa na progress ya haya tunaendaje. Lengo langu tunapoanza mwaka mpya, kama tumejaliwa kuwa wote, hizi ngoma zote zimeshaisha, zinajulikana. Sawa jamani? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan oye! Na nani amejiandaa kumsumbua? Maana mmesema ana weledi na mashirika sio serikali, si ndio eh? Tuweke fursa basi ya yeye kutusaidia sisi tuchote uzoefu wake, na tusiweke fursa ya mazingira mabaya ya kumfanya rais kila saa anawaza tu mashirika sio ya kiserikali. Tuwe na utulivu, tuwe na amani. Mmesema nipeleke salamu, nitazipeleka salamu. Mmesema nikawaombee nafasi ya kuonana naye, nitawaombea, itakapompendeza yeye atatujibu, lakini tujipange kwenye kumsupport, kwa sababu na yeye spirit yake ameionyesha, yuko tayari kutumia ule uzoefu alioupata kuleta mchango wa wadau wote nchini ili twende pamoja. Sasa jamani, amani na utulivu vikashamiri. Kusiwe na jambo linalotoka mezani linakwenda sijui mtaani. Tukae tuzungumze. Milango ya waziri iko wazi masaa 24, leteni tuzungumze, tujenge nchi yetu pamoja. Mashirika mengine mengi yavutiwe kuja Tanzania, tuache alama ya baraza hili. Sawa jamani? Hivyo mapendekezo haya jamani nimeyapokea na kazi nimerudisha kwenu. Hata hivyo, masuala ya mafunzo kwa wasajili wasaidizi kuhusu masuala ya uchaguzi pamoja na mafunzo ya kuwajengea uwezo wajumbe wapya wa baraza pia yapo ndani ya uwezo wa baraza hili. Mlete tu mpango tuone, tuwashauri, tuone jinsi mtakavyoenda, mwasilishe kwenye bodi, bodi ipitishe, msonge mbele. Niwahakikishe kuwa tayari tulianza mchakato wa kutoa mafunzo kwa wasajili wasaidizi na zoezi hilo ni endelevu, ili mtu anayetaka usajili kule kwenye mikoa na halmashauri kuwe na watu wa kusaidia. Tukate ile chain ya kusema mpaka uende makao makuu, tuimarishe hili eneo Ili hayo ni mojawapo ya mazingira mazuri ya kufanya tasnia hii ya non-government organization, hii taasisi iende vizuri. Aidha, kuhusu kuwajengea wajumbe wapya nyinyi 30 pamoja na hawa baraza uwezo, napenda pia kuhakikishia kuwa swala hilo lipo ndani ya uwezo wetu. Kama nilivyosema, milango ya wizara kuanzia kwa katibu mkuu wangu mpaka mimi iko vizuri. Jamani, mpigieni makofi katibu mkuu. Yuko reachable, ila anasumbuliwa mno. Niseme hapa hapa, mimi mwenzenu sipendaji usumbufu. Ukiniandalia usumbufu, ninakusumbua wewe. Siku 365 kwa mwaka utakuwa unasumbuka tu. Kwa sababu kuna baadhi wamejaribu kutusumbua. Unakuta mtu amefungua NGO yake vizuri kwa mujibu wa sheria na katiba ya NGO yake na watu wake. Tena wale nafikiri mafaili sasa baraza silimefika, wanatakiwa wajue, mkaleane wenyewe na kufundishana. Alafu huyo mtu aliyefungua NGO yeye ndio bosi, anaanza kuwasumbua wale wajumbe, yani atekelezi zile kanuni zile kwamba mkae pamoja mjadili, account iwe wazi, sijui mfanyeje. Muna vitu vyenu ambavyo vinakuwa ni binding kwenye ile NGO, si ndio hivyo? Alafu anatarajia wenzake walalamike waende kwa msajili, alafu akiitwa kwenye vikao hana maelezo, alafu anataka ile NGO iendelee kuexist. Hapana. Kama mtu anadhani NGO yake imenyimwa haki na baraza na bodi, aje tu pale ofisini mwenyewe tukae tuzungumze. Lakini nikigundua huna jipya na wewe ulishaelezwa yale yale ambayo unakuja kwangu, ila tu ni kwa sababu ya spirit ya kusumbua na kudhani kwamba unaweza ukapotosha ukweli, mtu mwingine akaamua, utafutwa siku hiyo hiyo. Maana ni matumizi mabaya ya muda wa serikali. Waziri anatakiwa akafanya vitu vingine. Kama una hoja yenye mashiko na wewe umeshaipima kisheria, sheria sizipo, unajua hujakosea popote, tembea kifua mbele, njoo. Lakini kama unajua kwamba nikifika kule tutafunua sheria, tutafunua kanuni, tukagundua kwamba wewe umekosea, uwe umeshazisoma huko huko, ili tutunze muda wa Watanzania kuwahudumia, sio vikao vikao vya malalamiko. Sheria iko wazi, kanuni iko wazi. Sina uvumilivu, utaondoka na barua yako kutoka mikononi kwangu. Kwa hiyo jamani, tusaidiane kukumbushana, maana ya mambo ni ya sheria na kanuni. Uongo ndugu zangu? Hivyo basi tutawajengea uwezo wote ambao mmeomba wajengewe uwezo ili waweze kuzifanya kazi hizi. Tuna wataalamu wa kutosha kwenye masuala ya sheria na uratibu, na tayari nimesikia kuwa jana asubuhi mlianza kidogo kidogo kupata semina elekezi kuhusu sheria na kanuni, uratibu wa mashirika na msingi wa ushirikiano baina ya serikali na sekta ya mashirika yasiyo ya serikali. Mnakwenda kwa kasi. Hongereni sana. Hongereni sana. Tunaweza pia kuleta wadau kutoka TRA, uhamiaji, idara ya kazi na maeneo mengine yote ikiwemo na sekta zingine zote ambazo mnashirikiana nazo. Tuwe na uratibu wa kisekta katika kuwalea na kuwakuza na kushirikiana na nyie. Tutalisimamia hilo. Hii ni kwa sababu kama si sekta ya afya tunasajili, lakini tuna wizara zingine zote tunafanya nazo kazi pamoja. Tutatengeneza forum za kuwa na interaction za pamoja ili hoja zetu ziwe zinaisha tu kwa wepesi badala ya kuanza kujibizana kwenye mafaili, mabarua na nini. Tutakuwa na common arrangements za kufanya vikao pamoja. Mwisho, sio kwa umuhimu, nisitumie muda mwingi zaidi, umetosha huu. Na washukuru tena kamati ya mpito kwa kuratibu uchaguzi huu kama nilivyosema kwa weledi sana. Na washukuru viongozi na wajumbe wote wa baraza kwa kuaminiwa na kuchaguliwa kuliongoza baraza kwa kipindi cha miaka 3, na baada ya hapo kama nilivyosema, tutapenda kusikia tena uchaguzi unaitishwa kwa wakati badala ya kutegemea tena waziri anaanza kuingilia mchakato wa sekta yenu wenyewe. Hiyo ni failure. Sitarajii kwamba nyinyi mtafeli, mtafanya vizuri. Tusiruhusu watu wachache kuirudisha nyuma NACONGO kule ilikotoka na kuligeuza baraza kuwa linafanya shughuli zisizo rasmi kwa masilahi yasiyo rasmi. Hiyo tukatae. Kipekee sana nikushukuru Dr. Jingu kwa uvumilivu wako. Hata hivyo nilikuuliza, hivi nyie toka mwaka 2019 mkawapa muda mpaka Novemba wakagoma. Mkawapa muda mpaka sijui Machi wakagoma. Mkawapa muda mpaka Mei. Mbona mimi tungeashania Disemba tu? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndio hivyo, kila jambo hutimia kwa mapenzi ya Mungu. Ulikuwa ni wakati wa kulitimiza hili na kamwe hatutarudi huko. Asante sana kwa utulivu wako, Kwa hekima zako hizo, lakini na pia kwa kuwa karibu na kuyafahamu sana mashirika haya, pia na mchango wako katika kuongoza idara hiyo nyeti sana yenye mashirika haya mazito mazito. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kuwa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali NACONGO limezinduliwa rasmi leo tarehe 10 Julai 2021.
Tuna imani na NACONGO, oya, oya, oya. Tuna imani na waziri, oya, oya, oya. NACONGO kweli, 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 kweli NACONGO. NACONGO kweli, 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 kweli NACONGO.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Wangapi watamuunga mkono kujenga nchi yetu? Mungu awabariki sana.